Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na msanii Harmonize ameweza kutoa ngoma yake au video ya ngoma yake ambayo inaenda kwa jina la Teacher. Ngoma ambayo ni kiukweli ni nzuri ukisikiliza, japo mle kuna vijembe vya hapa na pale, lakini ni ngoma fulani ambazo ukienda na club na inachezeka. Sasa maajabu ya ngoma hii bana, baada ya kutoka ni haya yafuatayo. Maajabu ya ngoma hii baada ya kutoka ni haya yafuatayo. Ngoma hii ndani ya dakika 37 ilikuwa na views 220 ndani ya dakika 37. Tuendeni sawa jamani, tusikilizane, tuende sawa. Ndani ya dakika 37 baada ya kutoka ilikuwa na views 220. Like ilikuwa na like 5200, ilikuwa na like 5,200. Alafu comment ilikuwa na comment 1400. Unaona haya maajabu yalivyo kwamba watazamaji waliotazama ni watu 220 ndani ya dakika 37, lakini comments ni nyingi kuliko views. Ina comments 1400. Like pia ni nyingi kuliko views, ina like 5200. Ikaenda tena watu wakasubiria, ngoja tuone labda baadaye itabadilika, itakuwa na spidi nzuri. Wakashangaa tena dakika 46, huyu shabiki akarudi tena kwenda kuangalia, akakuta bado iko vile vile. Dakika 46 ina views 220, halafu ina like 600, 600, ina like 600, alafu comments ina comment 1600. Watu wakajiuliza kuna nini kimetokea jamani, mbona karibia lisali moja, yani karibia lisali moja views 220. Kwa maswali yakawa ni mengi sana, nataka kujua imekuwaje Harmonize, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye album, kwenye account yako? Kwa sababu hii kitu hakija kutokea, ni rekodi nyingine ambayo Harmonize ameenda kuiweka kweli. Ndani ya masaa, so ndani ya dakika 46 unapata views 220, halafu comments zinakuwa ni nyingi kuliko views, likes zinakuwa ni nyingi kuliko views. Kwa watu wakasema kwamba huenda kuna mtu ambaye anachezea akaunti ya huyu mwamba, akaunti ya msanii Harmonize. Wakasema kwamba kuna mtu anachezea akaunti ya Harmonize. Viewers wamegandia pale pale kwenye 220. Unajua tushazoea manamba mengi, ndio maana nashindwa kusema, nataka kusema 20,000 mara 200,000. Imeganda pale pale kwenye 220. Kweli views 220 ndani ya dakika 46? Hapana, kuna mtu anachezea akaunti ya Harmonize. Kwa nini jamani mnafanyana hivyo? Huyu akaja kusema kwamba hakuna mtu anayechezea akaunti yake, hao ndio views wake wa halali. Yupo level moja na Timbulo sasa hivi, hana issue yoyote. Kwa hiyo timu Wasafi wenyewe kwao ni shangwe. Timu Wasafi wenyewe wanasherekea kwa kitendo ambacho kimetoka kwa Harmonize, views kuganda na kuishia pale pale kwenye 220, lakini sio vizuri. Mimi naamini tu itakuwa tu mambo ya system. Unajua mambo yametengenezwa na mzungu sometime hayana uhakika kivile, kwa sababu haiwezi katokea likes zikawa ni nyingi, like 5000, mara like 5000, comments mara 1000 mia ngapi, alafu ukabaki pale pale, wewe inakuwa ni issue ambacho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kwamba hivi kuna mwanafunzi gani anayeweza kuchezea vitu vya mwalimu wake? Harmonize asitutanie, hao ndio views wake wa ukweli. Sio kwamba wamegoma wapi, washaanza michezo yao, ngoje ifunike uone kama hujaona 200,000 kwa ugeni. Jamaa sikaandika nini? Wanasema kwamba hakuna cha kuchezea wala nini. Robot wa Tanzania amechoka, labda atumie robot wa Afghanistan, labda ndo wataweza kupata wale views alikuwa anapata kipindi cha nyuma, lakini hao 220 ndo wa kwake kabisa, ndo watu wake, ndo mashabiki alionao. Lakini hamna jamani, kweli 220 kweli, Harmonize na jina lake kubwa hivyo kweli apate views wachache hivyo? Hapana, hilo nakataa hata mimi. Harmonize ana jina kubwa sana, hawezi kupata views wachache kiasi hicho. Unasema kwamba anaichezea mwenyewe akaunti yake. Kwa sasa hivi tusikilizie, baadaye itakuja kufumuka tu, mtakuja kushangaa. Wanasema kwamba acha uhuni, sema imebuma hii ngoma yake haitembei kabisa. Wanasema kwamba robot ina staki, limechoka kufanya kazi, inataka ikanywe chai kwanza. Ni kwamba marobot yamestaki, yamechoka na kazi, yanataka apate kwanza kinywaji, yapate chai kwanza ya baridi ya moto, alafu narudi kazini. Kwa hiyo yeye ameapa kazi wakati hayajara. Wanasema kwamba kwani akaunti imekuwa Watu na mambo ya ajabu. Sio kama robot inafanya kazi baada ya masaa 3 itakuwa ni 2 million. Nawaambieni tuko hapa. Wasema hakuna anayechezea bana, ndo uwezo wake. Hao 220 tena ni wengi sana, kwa nataka apate hao 20 tu, hao 200 sikatoa wapi? Ya, watu wa Tanzania wana mambo. Wanasema akaichezea ye mwenyewe, kanunua followers, sema na hivyo. Wanasema kwamba we naye kila siku malalamiko, hamjiamini kwa nini akiseti maroboti yake, mbona huwa mlalamiki? Leo wameganda, mnaanza kulalamika eti kuna mtu anachezea akaunti yake wapi na wapi, wakati akaunti anamiliki yeye mwenyewe, nani wa kuichezea? Yeye mwacheni hizo. Wanasema kwamba yes, mzee wa kuboost sasa YouTube wamegundua kuwa ni mteja wao mzuri wa kununua views, kwa hiyo haina haja ya sisi kwenda kuangalia, so anunue tu wapachike kama anavyofanyaka siku zote. Huyu anasema kwamba sasa hivi zimepita dakika 55 toka aachie ngoma, views bado ni zile zile 220, wameganda, aibu kwake. Wasema kwamba sema kitaalamu inaitwa lipia kwanza robot, views watembee. Wasema kwamba teacher kanunua viewers, wameganda, hawajamuingizia viewers wake. Kwamba teacher kanunua views wameganda, hawajamuingizia views wake. Sasa baadaye utakuta ina 1 million, chezea Harmonize. Mimi namjua huyu mwamba ana mbinu za kijeshi, trust me. Wanasema kwamba wapo wanajikusanya, tuwape muda, ni swala la muda tu. Maroboti wako kazini sasa hivi wanarekebisha vitu, baadaye itafumuka. Wanasema kwamba tukibusti wanaongea. Wanasema kwamba robot kaishiwa nguvu sasa hivi, kwa hiyo acha yagande, kwamba acha wagande, robot kaishiwa nguvu. Wanasema kwamba jamani, mbona hivyo jamani, mnamfanyia hivyo Konde Boy eh? Wanasema kwamba kudadeki mahalamia sio watu wazuri jaise. Kwa hiyo umeamua kumfanyia unyama wa kumgandishia views wake. Wanasema kwamba wapo wanajikusanya, tuwape muda, ni swala la muda tu na wataongezeka kwa spidi kubwa sana. Wasema wakifumba macho na kufumbua itakuwa ni milioni 1. Mimi nawaambieni Harmonize ndio mbinu zake hizi, kazigandisha kwa lazima ili mseme kwamba zimeganda, ili baadaye zikija kufumuka msije muuliza maswali, mseme kwamba zilikuwa zimeganda almost one hour. Unasema kwamba anajichezea mwenyewe ticha huyo. Hizo ni mbinu zake anazozitumia. Unasema kwamba hakuna cha kujikweza akaunti wala nini. Nyimbo gani sasa hizo alizotoa? Nyimbo mbovu baraa, hana MAAJABU. Sasa hivi mwamba ameshaishiwa na ngoma yake kuganda, sio kwamba imeganda kwa sababu ya nini, hao ndio views wake. Siona maoni gani? Weka comment yako sitapita nayo. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi fanya kusubscribe kabisa kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye endapo Ja akibless.